Usiitumbue chunusi, iwe ndogo, iwe whitehead, iwe blackhead, iwe chunusi ya aina yoyote ile, usiitumbue. Mwingine kabisa anatumbua kwa kutumia sijui kinjiti cha kiberiti au ki toothpick, anatumbua chunusi yake kabisa. Lo, kweli kuscrub ngozi wakati bado ina chunusi nyingi. Mabadiliko ya mwili yapo na chunusi moja moja zipo. Kwa hiyo unapoona tatizo limetokea, hata kama ulikuwa bado unafanya skincare, usiache. Kuna watu unaweza ukafanya vitu vyote hivyo Dijah anavyoongea hapa. Nimeshika kiuno hapa, sijui kama mnaona, mtakuwa muone nimeshika na kiuno kabisa. What's up guys, happy new year, heri ya mwaka mpya wapenzi wangu, na karibuni tena kwenye channel yangu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana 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 sana. Mimi naitwa Dijah na huwa ninatoa elimu mbalimbali kuhusu urembo hapa YouTube. So kama ni mpenzi wa urembo, makeup, nywele, ngozi na vitu kama hivyo, hakikisha uondoke bila kubonyeza subscribe button hapo chini ili uweze kuwa karibu na elimu mbalimbali ambazo huwa natoa hapa mara kwa mara. So wapenzi wangu, kuna watu wengi sana huwa mnanitafuta kuhusu matatizo mbalimbali ya ngozi na huwa ninawapa ushauri jinsi ya kuepukana nayo na jinsi pia ya kutibu matatizo hayo ya ngozi. Lakini kuna tatizo kubwa sana ambalo watu wengi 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 ndo mnalo na ndo linalowasumbua sana. Tatizo lenyewe ni kuwa na chunusi na baada ya chunusi kuisha ngozi kutobaki kuwa vizuri. Yaani unajua ile chunusi zipo sasa hivi, zikiisha ngozi inabaki vibaya sana sana, kubaki na matundu au madoa. So leo niko hapa kwa ajili ya kuwaelekeza jinsi ya kumaliza chunusi zako na ngozi yako ibaki vizuri kabisa. Yaani ile chunusi zako ziishe, lakini isiache madoa wala isiache matundu. Sana sana matundu makubwa kwenye ngozi. Unajua madoa at least yanaweza kutoka with time, lakini matundu yanafanya ngozi inakuwa nyepesi, ngozi saa nyingine inakuwa ni mbaya sana, tofauti na mtu mwenye madoa. So leo tuko hapa kwa ajili ya kudiscuss hicho kitu wapenzi, na niwaambie ni mbinu gani au njia gani unaweza kutumia kwa ajili ya kuweka ngozi yako ikae vizuri even after kumaliza chunusi. Yaani hata baada ya wewe kumaliza chunusi zako, ngozi yako ibaki na muonekano mzuri kabisa. Kitu cha kwanza kabisa wapenzi ni usitumbue chunusi. Yaani usitumbue chunusi, iwe ndogo, iwe whitehead, iwe blackhead, iwe chunusi ya aina yoyote ile, usiitumbue. Yaani unajua ile kichunusi kimeanza sijui hapa kwenye kidevu, sijui kwenye pua, sijui hapa kwenye paji la uso. Alafu kinapoanza tu vile kutokea kile kitu cheupe pale mbele, wewe unaenda una kiherehere chako unaanza kutumbua. Hapana, hiyo haitakiwi kabisa. Kwa sababu unapotumbua chunusi hauwezi kujua imeenda chini kiasi gani, au chunusi hiyo kama imeunganisha na anything kwenye ngozi yako hauwezi kufahamu. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kusubiri, maana chunusi kwa kawaida haikai zaidi ya siku mbili. Yaani ukiona zaidi ya siku mbili imekaa, ujue hiyo ni nyingine imeota. Ila ile ambayo ilikuwepo mwanzoni haikai zaidi ya siku mbili. Yaani lifespan yake sio kubwa kiasi hicho kwamba inaweza kukaa zaidi ya masaa 48 haijaisha. Hapana. Zaidi ya masaa 48 hiyo inakuwa ni chunusi nyingine ilikuwa ndani ikawa imetokeza. Okay? So tusiwe na kicho kiherehere wapenzi. Kiherehere cha kwenda kutumbua chunusi tuache. Mwingine kabisa anatumbua kwa kutumia sijui kinjiti cha kiberiti au ki toothpick, anatumbua chunusi yake kabisa. Lo, kweli hiyo chunusi itaacha kuisha na kuacha litundu likubwa hapo ipo kwenye ngozi yako. So hicho ndo kitu cha kuzingatia wapenzi wangu. Yaani usitumbue chunusi yako iwe kubwa, iwe zile chunusi za ndani, iwe zile chunusi zinaitwa whiteheads, iwe blackhead, usiitumbue. Iache iishe au tumia mbinu kwa ajili ya kuikausha, lakini usiitumbue. Na njia ambayo unaweza kutumia kwa ajili ya kukausha chunusi zako ni ku cleanse au kuosha uso wako kwa kutumia cleanser au sabuni nzuri ambayo inasaidia kukausha chunusi. Na pia baada ya kucleanse, hakikisha una moisturize ngozi yako na moisturizer ambayo sio oily. Yaani moisturizer yako isiwe ina mafuta mengi, iwe ni kavu, ili wakati unapaka mafuta ndio yawe mafuta peke yake, ila moisturizer iwe ni kavu. Na binafsi kama kila siku ambavyo nawaambia, sabuni nzuri ya kucleanse ili kukausha chunusi zako ni African Black Soap. Kila siku naiongelea, kila siku nawaonesha sabuni hiyo ni nzuri sana. Mimi binafsi nimeitumia na watu wengi pia wametumia, imewasaidia kwa ajili ya kukausha chunusi. Na the best moisturizer ya kutumia ni aloe vera gel. Yaani baada ya kucleanse, paka moisturizer yako ya aloe vera gel ili ngozi yako iwe moisturized, lakini isiwe na mafuta mengi pia, na chunusi ziweze kukauka kwa haraka. Na kitu cha pili wapenzi cha kuzingatia wakati una chunusi ili zikiisha usitokee madoa wala matundu ni kuto ku-exfoliate sana. Nikisema ku-exfoliate namaanisha ile kuscrub ngozi wakati bado ina chunusi nyingi. Yaani chunusi zimejaa, zimevimba kwenye ngozi, alafu unachukua scrub Una scrub pale juu. Na watu wengi ambao wanatumia scrub zile kali kali, kwa mfano scrub ambayo imetengenezwa na sukari, scrub ambayo ina some kind of salt ndani yake, scrub ambayo ina particles kubwa kubwa. Nikisema particles namaanisha wakati una scrub ile texture au ile unavyojisikia wakati una scrub, particles vile vinakuwa vikubwa vikubwa kama vya sukari. Unajua sukari ukimimina hivi inavyokuwa, sio kama unga. Unga ni mlaini kuliko sukari. Kwa hiyo scrub ambayo iko kama unga it's okay. Scrub ambayo iko kama sukari it's not okay kutumia wakati bado una chunusi. Kwa hiyo jitahidi wakati una exfoliate au wakati unafanya scrub na ngozi yako bado ina chunusi zilizochomoza, usitumie scrub au exfoliator ambayo ni ngumu. Example, exfoliator yenye sukari. Hapana, au yenye particles kama za sukari. Haitakiwi. Okay wapenzi, kwa hiyo jitahidi wakati una scrub tumia exfoliator ambayo ni laini. Kwa mfano exfoliator yenye coffee it's okay, lakini hizo coffee pia ziwe zimesagwa sana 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 ili ziwe laini na ngozi isiwe inapata michubuko au kuikatakata. Kama mnavyofahamu, ngozi ni laini sana. It's not kama mkono wako hapa. Ngozi ya usoni sio kama mkono wako hapa. Ukichukua sukari ukifanya hivi kama unaisugua mikononi, utasikia kabisa mikono inauma. Sasa just imagine kwenye ngozi yako ya uso ilivyo laini, alafu unafanya hivyo kwa kutumia kitu kama sukari. Alafu bado ina chunusi, yani ina tatizo alafu bado unaisugua namna hiyo. So obviously utakuwa unaharibu au utakuwa unazidisha tatizo lako. Na ndio maana chunusi zikija kuisha, zinaisha, zinaacha matundu au zinaacha madoa makali kwa sababu ulikuwa una exfoliate kwa nguvu wakati bado hazijapona. So tujitahidi wapenzi, wakati tuna exfoliate tutumie exfoliators au scrubs ambazo ni laini. Kwa mfano African Magic Scrub. African Magic Scrub kila siku wapenzi nawaambia ni nzuri kwa sababu particles zake ni laini sana na hazina shida yoyote kutumia hata kwenye ngozi ambayo ina chunusi. Kwa sababu zile particles ziko kama unga. Kama nilivyowaambia, unga ni mlaini kuliko sukari. Lakini unga pia, yani kwa particles za scrub yetu, unga pia unakuwa ni mgumu, yani ni laini sana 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 sana. Ukiweka kwenye maji hivi, yani kabisa zinaanza kupotelea. Unaposugua kwenye ngozi wewe unaweza kuona kama usugui kitu, lakini ngozi ina feel kwa sababu ngozi ni laini, sio kama mikono yako. Na ndio maana ile scrub ni nzuri sana, haifanyi ngozi kuwasha, haifanyi ngozi kukatika katika au kupata michubuko baada ya kufanya scrub. Kwa hiyo yenyewe inakuwa safe kutumia kwa ajili ya ngozi ambayo ina tatizo la chunusi. Na kitu cha tatu na cha mwisho wapenzi, ambacho ndo muhimu zaidi kwenye ngozi yako ni usiache kufanya skincare. Yaani kuna mtu alikuwa amezoea labda kufanya skincare. Yaani nikisema skincare hadi leo kama hujui maana ya skincare, skincare inamaanisha ni ngozi, I mean ni kutunza ngozi yako. Care, kutunza, skin, ngozi. Skin care, kutunza ngozi yako. Kwa hiyo kuna mtu alikuwa labda anatunza ngozi yake vizuri, ana mafuta yake mazuri, ana sabuni, ana scrub, ana serum, ana routine nzima ya ngozi. Alafu wakati anatumia labda katikati katikati pale kichunusi kimoja kikatokea. Hey, basi kuanzia hapo ndo anaacha kufanya skin care. Anaona skin care haimsaidii kitu chochote, anaachana nayo kwa sababu anaona chunusi moja imetokea. Hapana, mabadiliko ya mwili yapo na chunusi moja moja zipo. Kwa hiyo unapoona tatizo limetokea, hata kama ulikuwa bado unafanya skin care, usiache. Yaani usiruhusu chunusi alete wenzake. Unapoacha kufanya skin care, unamruhusu chunusi huyo alete chunusi wenzake, au achana na chunusi ataleta pia matatizo mengine ya ngozi wakati ukiacha kufanya skincare. Lakini akitokea chunusi mmoja ukapigana naye ukaendelea kufanya skincare yako, obviously ataondoka na wenzake hawatokuja kwa sababu anajua pale ile ngozi kila siku inatunzwa, siwezi kwenda kwenye ile ngozi. Lakini unapoacha ndo unaruhusu chunusi zingine ziendelee kutokea. So wakati una chunusi wapenzi, au kwa mtu ambaye hana chunusi, usiache kufanya skincare, usiache kupigana na hizo chunusi, usiache kupigana na hayo matatizo ya ngozi, kwa sababu njia pekee ambayo unaweza kutumia kwa ajili ya kupigana nazo au kwa ajili ya kuzuia zisikutokee hizo matatizo za ngozi, zisikutokee hizo matatizo za ngozi ni kufanya skincare au kutunza ngozi yako kila siku. Kwa hiyo yule pia mwenye chunusi, kama hadi leo hauna routine au hauna skincare au haufanyi skincare, anza sasa hivi kufanya skincare. Na nikisema kufanya skincare namaanisha uanze kuwa na product zako nzuri moja moja, kuanzia exfoliator, Toner, moisturizer, sabuni, kila kitu uwe nacho ambacho kinasaidia ngozi yako kukaa vizuri. Na kila siku nawaambia set nzuri ya kutumia ni ile ambayo huwa nawaonesha hapa wapenzi, inakuwa ina moisturizer yake, sabuni, serum pamoja na mafuta. Na set yenyewe ni hii hapa wapenzi. Kwa hiyo kama utahitaji unaweza kunipigia mimi simu kupitia namba ambazo unaziona hapo directly, na tutakupatia skincare routine nzuri kwa ajili ya ngozi yako au kwa ajili ya tatizo lako la ngozi, ili liweze kuisha, uweze kutibu na umfundishe na mwenzako kuwa na skincare nzuri. So zingatia vitu vyote hivi ambavyo nimewaambia wapenzi, kuanzia kutokutumbua chunusi, kufanya exfoliating vizuri wakati ngozi bado ina tatizo, and also usiache kufanya skincare au usiache kutunza ngozi yako kila siku ili izoee hayo mazingira. Lakini sasa wapenzi, kuna watu unaweza ukafanya vitu vyote hivyo Dijah anavyoongea hapa, lakini chunusi unaona bado bado bado, hata zikiisha natokea na madoa, hata zikiisha natokea na nini, hata ndo kwanza haziishi. Nafanya skin care, nafanya nini, lakini chunusi haziishi. Kumbe kuna kitu kimoja tu ambacho unakosea, yaani kitu kimoja ambacho kila siku lazima ukifanye na kila siku unakosea kukifanya, ambacho ni ukitoka kuoga, ukitoka kunawa uso, ukitoka kunini, kuweka maji yote kwenye uso wako, unaenda kufutia na taulo ambalo umetoka kukanyaga hapo chini, au taulo ambalo hata halijaanikwa la siku ya 7, sijui liko hapo ndani na mabakteria ya juzi, umetoka kuogea juzi huko siku ngapi, alafu unakuja unafutia na uso wako. Unategemea kesho asubuhi uamke hauna chunusi hata moja, kwa sababu ngozi yako yenyewe ni nini? Ngozi yako yenyewe it doesn't feel uchafu huo. Unafikiri ngozi yako yenyewe haitaki chakula kizuri kizuri kama unavyopenda kula kula vizuri, kula kula na nini? Ungekuwa umewekewa chakula hapo na mauchafu na mauchafu, ungekula wewe, ungeshiba, ungenenepa? Hapana. Na ngozi yenyewe inataka hivyo. Yaani wewe unavyokula vizuri kisafi, na ngozi yenyewe inataka uilishe kisafi. Toka kuosha ngozi yako, jifute na taulo ambalo ni safi. Ndio maana kila siku nawaambia mjitahidi kuwa na taulo la usoni, au kama you don't want to use a towel kwa sababu wewe huwezi kusafisha taulo lako vizuri, basi tumia kitu kingine. Paper towels, tissues zipo kwa ajili ya kufutia uso. Usitumie kitu ambacho tayari kimetumika, kimechafuka. Taulo halijaweka hata kwenye jua hata mara moja, unakuja kufutia uso. Nimeshika kiuno hapa, sijui kama mnaona, mtakuwa muone nimeshika na kiuno kabisa. Okay? Kwa hiyo mnatakiwa mjitahidi sana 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 kufanya vitu ambavyo vinaendana na ngozi yako. Okay? Kwa hiyo jitahidi kuwa msafi, sio kwenye kuoga tu kila siku unaenda kuoga, lakini kwenye ngozi yako you are not clean. Jitahidi na kwenye ngozi yako pia unakuwa msafi, taulo lako la ngozi linakuwa safi. Kama ufuti taulo, paper towel zako unaziweka sehemu nzuri. Hata hayo mafuta yako, sijui manini yako ambayo unatumia, weka sehemu nzuri zisiingie bacteria. And also wakati unafanya skincare, hakikisha unanawa mikono na unakuwa msafi kwa ajili ya kufanya skincare nzuri kabisa. So ni hayo tu kwa leo wapenzi. Kama unahitaji bidhaa kwa ajili ya skincare routine, unahitaji bidhaa kwa ajili ya kutunza ngozi yako na routine nzuri kwa ajili ya kutunza ngozi yako, unaweza kunitafuta mimi directly ili uweze kuzipata kupitia namba ambazo unaziona hapo, au kupitia my Instagram pia utaziona pale. Utaona feedback za wenzako ambapo wamezitumia, feedback za wenzako ambazo zimewasaidia utaona pale pia, na picha ya bidhaa ziko kwenye my Instagram page. Jina langu la Instagram ni hili hili ambalo tunatumia hapa kila siku, DijahDcoolest. So asanteni sana wapenzi kwa kuangalia video hii. Happy New Year tena, and see you guys next time.